Ya Praise TV. Hapa pia tupo na watumishi wa Mungu, ila hapa niko na mtumishi wa Mungu Masanja Mkandamizaji. Masanja Mkandamizaji, pole sana. Umeguswa vipi na msiba huu kakaangu?
Kama ambavyo wengine wameguswa, actually msiba ni msiba na tunajisikia vibaya tunapopoteza mtu yeyote katika ulimwengu huu.
Yote waje mwanetu.
Ndio.
Kama ambavyo unajua tunahubiri Injili ili watu waokolewe na sio watu waangamie. Kwa hiyo wasi mtu akipotea tunajisikia vibaya, lakini mwisho wa siku tunamrudishia Mungu sifa na utukufu kwa ajili ya matukio haya yanaendelea kutokea, na tunaendelea kuamini ya kwamba bado Mungu yupo kazini.
Take Asante sana. Kipekee nipende kuwashukuru sana kwa namna ambavyo mmeendelea kuwa pamoja nasi, lakini wakati huu sasa nimwombe mwenyekiti wa kamati, tafadhali hebu iongoze sasa familia na
Sasa unawaambiaje? Maana nimeona kama kuna wafifu watumishi wa Mungu, waimbaji kujikusanya kama hivi, unataka kuambia nini?
Kuhusu nini?
wanafamilia wengine wote waje kwa ajili ya kutoa heshima zao za mwisho.
Waimbaji wengi tumeona kwamba sijaona watu wakiperform waimbaji wa nyimbo za Injili, maana mtoto alikuwa akipenda Injili. Wewe Masanja Mkandamizaji kama mchungaji unazungumza nini juu ya hili?
Asante sana. Kwenye session hii tuna makundi matatu, kwa maana tuna wanafamilia wale ambao tunaishi nao na waliotuzunguka, lakini tuna familia kwa maana baba, bibi, mama, alafu tuna watu kutoka kanisani, kwa maana wale ambao wanatulea kiroho.
Okay, mimi nafikiri muhimu ni waimbaji kwenda kuimba sehemu watu waokolewe, sio watu wanapokufa. Kwa hiyo wasipohudhuria kwenye misiba it's okay, kwa sababu tunaamini tu tunahitaji kuhubiria watu walio hai waokoke. Kwa hiyo kama hivi kwenye msiba ukikosa kuhubiri, ukikosa kuimba, it's okay, hamna shida.